Sehemu iliyopita, sehemu ya pili katika simulizi yetu nzuri ya Mlango wa Nyuma. Kama unakumbuka vizuri tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa naaga kwa mama yake pamoja na baba yake na Sumaya kwamba nilikuwa naondoka, na kichwani nilikuwa na masikitiko makubwa sana mara baada ya kugundua kwamba kumbe Richard na Sumaya walikuwa ni wapenzi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahudumia tu miaka mitatu yote kwa Sumaya bila kujua kwamba kumbe mimi alikuwa nipendi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya tatu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kujuza tu kama hutapata kwa haraka mwendelezo hapa YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi mwendelezo unapatikana kwenye application ya SMX app ambayo hii unaweza kuidownload Play Store kwa kutumia simu yako, smartphone yako, Android yako, alafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi kama hii na nyingine nyingi ambazo zinaendelea huko na huko zinachelewa kidogo. Mimi naitwa Felix. Huu ni Mlango wa Nyuma. Mara baada ya kutoka pale nyumbani kwa kina Sumaya, nilitembea na huku akili yangu ilikuwa nashindwa kabisa kuchangamana. Yaani moja ilikuwa haikai, mbili ilikuwa haikai. Nikaishia tu pale madukani ambako nilikaa kwenye gorosele moja na kuanza kutafuna bia kwa machungu kweli kweli. Nilikuwa sijawahi kabisa kunywa bia kwa fujo namna ile. Nilibugia bia za kutosha mpaka mida saa 8 usiku, na ile tunajiegesha nasikia mtu akiwa ananiamsha. We transporter, mbona umelala mpaka sasa hivi? Mimi mwenyewe nilijua kwamba sitokukuta kwa jinsi nilivyochelewa. Ilikuwa ni sauti ya Sumaya akiwa ananiamsha vile. Nilikuwa nakusubiri wewe. Niliamka na kisha nikajilaza tena niendelee kukusubiria. Nilidanganya vile, na uongo wangu ulionekana kumfurahisha sana Sumaya ambaye aliachia tabasamu pana sana muda ule. Nashukuru sana kwa kuendelea kunijali Hansi. Hata sijui nitakulipa nini jamani, alizungumza vile Sumaya ambaye hakujua kabisa kwamba jana usiku nilikuwa nimechelewa kulala kwa pombe ambazo nilikuwa nimebwia. Nilijiandaa haraka haraka kisha safari ilianza. Ilikuwa tayari imeshatimia saa 11:30 za asubuhi. Victor alikuwa anapiga simu mara kwa mara kuniuliza niko wapi, maana alikuwa anashangaa sana kwamba nilikuwa nimechelewa sana siku ile, siku ambayo kutokana na kwamba nilikuwa nimechelewa sikuweza kabisa kupakia abiria wa posta. Kwa hivyo nilichukua tu abiria wa Ubungo na hata Sumaya pia nilimwacha pale pale Ubungo. Sasa Maya, kama vipi chukua daladala ikufikisha posta kule, si unaona leo tulivyochelewa eh? Nilimweleza vile Sumaya na huko nilikuwa nampatia noti ya pesa ambayo binafsi nilikuwa nimezania kwamba ni ya 1000 na kumbe nilikuwa nimetoa shilingi 5000. Kilichonifanya nishangae ni namna vile ambavyo alikuwa ananishukuru. Nashukuru sana Hansi, ama nikurudishie chenji yako baadaye? Aliuliza vile Maya, na mimi nikatazama ile pesa ambayo ilikuwa imeshika mkononi, nikaona kwamba ilikuwa ni shilingi 5000. Kutokana na kwamba muda ule ilikuwa ni saa 11 asubuhi na giza bado lilikuwepo, ndio maana nilishindwa kabisa kutoa shilingi 1000 ambayo nilikuwa nimepanga na nikampatia 5000. Kwani huwa unywe soda we jamani? Nilijibaraguza vile na huku moyoni nilikuwa naumia kweli kweli, maana kutoka nilipogundua kwamba Sumaya alikuwa na mwanaume mwingine sikuona kabisa umuhimu wa msaada wangu kwake. Nashukuru sana baba, alizungumza vile Sumaya, na huku alikuwa anashuka na mimi nikaliingiza gari stendi kama kawaida. Wakati tukiwa njiani tunaelekea Mkata, nilianza kumsimulia Victor kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea jana kwa kina Sumaya. Na tena kaka, na kushauri achana kabisa na tamaa za kumpata Sumaya. Unaofahamu wanajeshi vizuri, lakini mshikaji wangu wewe, alizungumza vile Victor. Unajua siku zote mimi sikuwahi kabisa kuishi wala kukaa karibu na kambi ya jeshi. Kwa hivyo sijawahi kabisa kuziona tabia halisi za wanajeshi zaidi ya kusikia tu kwa watu wanavyozungumza. Eti alizungumza vile Victor kwa mshangao kweli kweli. Sasa ndo nakwambia sasa, jamaa hawana dogo wale. Ukiingia kwenye anga zao tu umeumia. Isitoshe ule demu ni matawi ya juu yule, si unamuona mwenyewe. Lazima shughuli na matawi wenzake ya juu na sio wewe. Victor alizungumza vile kama alikuwa anagongelea msumari kwenye kidonda zaidi. Kwanza paka hapa nimeshaamua kuachana naye kabisa, napoteza muda wangu bure tu. Nilizungumza vile huko tukiwa tunaendelea tu na safari kuelekea Mkata. Maisha yaliendelea. Siku zilizidi kwenda mbele zaidi. Licha kwamba nilikuwa nimeshagundua kwamba Sumaya alikuwa na mwanaume wake ambaye ni Richard, lakini sikuwa nimeacha kumpatia lift kila siku asubuhi na jioni.
Wakati mwingine ambapo nilikuwa naenda kumchukua kule posta, nilikuwa namkuta yuko na huyo Richard wake, na wote walikuwa napanda kwenye gari langu kama staff. Japo sikuwa napenda kabisa makao yao ya kimahaba, lakini nilikuwa nakausha tu. Nilikuwa najifanya kama sina habari nao kabisa. Machungu nilianza kuyapata siku moja ambapo Sumaya alinipigia simu na ilikuwa ni siku ya Jumapili. Mambo Ansi, akanisalimia vile Sumaya, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amelewa kidogo hivi. Poa tu, ni aje Maya? Poa tu transporter, sasa naomba kesho asubuhi naomba unipitie hapa Kimara. Ukiamka tu na mimi naomba uniamshe. Nilihisi kwamba Sumaya atakuwa na jamaa yake Richard, lakini sikuzingatia kwa sababu nilikuwa busy tunatazama mpira. Lakini ile asubuhi nilipofika pale Kimara ambapo alikuwa ameniambia jana Maya kwamba nimpitie, nilishangaa sana kumwona Sumaya akiwa na Richard. Ni wazi kabisa usiku ule walikuwa wamelala pamoja. Nilitumia masaa kama 6 hivi kusahau tukio lile. Muda wote nilikuwa nafikiria tu jinsi Richard alivyokuwa amefaidi kitumbua cha Sumaya usiku kucha. Nilivuta picha alivyokuwa anampindua pindua na ule msambwanda wa maana wa Sumaya. Roho ilikuwa inaniuma kweli kweli. Roho ilizidi kuniuma zaidi, hata baadhi ya abiria wangu waliokuwa wananifahamu pamoja na dereva wangu Victor pia wakawa wananiuliza kwamba siku ile nilikuwa na kitu gani, yani kama nilikuwa naumwa hivi, nami nikawajibu tu kwamba sikuwa vizuri. Mara baada ya kuwaza sana, mwisho nikapiga moyo konde na kupotezea tu mawazo yale, na huko nilikuwa nayazingatia maneno ya Victor kwamba Sumaya hakuwa ni mwanamke wa aina yangu kabisa. Yeye alikuwa ni matawi ya juu kabisa, na hata jioni nilipoenda kumchukua nilimkuta katika hali yake ya kawaida tu. Nilichokuwa nimezingatia mimi ni kutoonyesha mbele yake Sumaya kwamba sikuwa sawa. Sikutaka kabisa ajue kama nilikuwa naumia moyo kwa matendo yake ambayo alikuwa ananionyesha mbele yangu. Ukweli tukio hilo likanifanya nianze kubadilika kidogo. Sasa nikaanza kuvaa vizuri zaidi, japo nilikuwa na t-shirt jinsi pamoja na raba, lakini zilikuwa ni safi muda wote na zilikuwa zinanipendeza kweli. Japokuwa zilikuwa zinanifanya nitoe buku mbili mbili kwa askari wa usalama barabarani, kwa sababu nilikuwa sivai sare za kondakta. Nilikuwa navaa nguo za kawaida hivi, na ndio chanzo cha mimi kuzoeana na askari mmoja wa usalama barabarani ambaye huyu jina lake anaitwa Sara Mwakatwetwe. Ni mtoto wa Kinyakyusa kutoka Mbeya kule, wenyewe wanaita Nyachusa, ambaye licha kwamba alikuwa na rangi nyeusi katika ngozi yake, lakini alikuwa na umbo moja matata kweli kweli. Mara nyingi ambapo tulikuwa tunapita pale mezani ya zamani ya Kibaha, lazima ungeanza mjadala kutoka kwa wanaume abiria wakiwa wanajadili maumbile ya mwanamke huyo ya kuvutia. Lakini kwa upande wa sura kidogo alikuwa wa kawaida tu, alikuwa amejaliwa tu kuwa na umbo zuri. We konda, acha ubisho wewe, yani unaona aibu kuvaa sare? Alikuwa anapenda sana kuniita vile. Alikuwa ameshakula sana buku mbili mbili zangu kwa sababu nilikuwa sivai kabisa sare za kondakta, mpaka baadaye alipoamua sasa kubadilisha kibao. Najua kesho utafanya tena kosa, kwa hivyo wewe nibebe mananasi pale Chalinze kisha uniletee. Ikawa ni vile kila ambapo nilikuwa namuona pale mezani nanunua mananasi na kumpitishia wakati wa kurudi, naye akawa ananisaidia sana wakati nikiwa nasimamishwa na askari wenzake. Alikuwa ananitetea sana kwa kusema kwamba mimi alikuwa ameniagiza, ama alikuwa anasema kwamba mimi nilikuwa ni kaka yake. Basi askari wenzake wangeniacha na mimi ningeongea dakika chache na Sara Mwakatwetwe ambaye miezi michache baadaye alihamishiwa katika mzani mpya wa Vigwaza. Hapo mara nyingi alikuwa anapanda gari letu na kwenda kushikia kwenye kituo chake cha kazi, na kwa urafiki wetu ulikuwa unazidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa wale watu wenye mioyo mepesi kama Victor, walikuwa wanahisi kwamba muda wowote nilikuwa naweza kuchukua mzigo kwa askari huyo, licha ya kupata rafiki kama Sara ambaye alikuwa ni askari. Lakini sikuacha kuwa karibu na Sumaya ambaye kuna siku aliwahi kunieleza kwamba kutoka tumefahamiana hakuwahi kabisa kuona kama kuna siku aliniuza na kunichukiza. Yaani mimi hujawahi kabisa kuniuza hata siku moja. Mwanamke wako atakuwa na faidi sana jamani, alizungumza pale Sumaya. Nakumbuka siku moja ya Jumapili nilikutana na Sara maeneo ya Kibamba CCM, ambako huko nilikuwa nimeenda kumcheki jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Chanzi Luge. Nilipanga kwamba nikishatoka kule Kibamba niende zangu Mbezi nikapata bia mbili tatu. Sasa basi wakati nakatiza kwenye baa moja hivi nikasikia mtu akiwa anaita ha. Sasa basi wakati nakatiza kwenye baa moja hivi nikasikia mtu akiwa anaita jina langu. Nilipogeuka nikamwona Afande Sara akiwa amekaa na wanawake wenzake wawili. Walikuwa wanajadili jambo na huko mezani walikuwa wameweka bia zao tu. Moyo ukaripuka sana kwa msisimko. Unajua nilikuwa nawaza nini? Yaani nilikuwa nawaza kwamba Afande Sara alikuwa anahitaji nikae naye na pengine nikale mzigo baadaye. Nilienda mpaka pale ambapo alikuwa, yani kwenye meza yao, mara baada ya kuitwa. Habari za leo jamani. Nilisalimia vile na wote wakaitikia tu.
Uliniambia unakaa Mbezi, huko Kibamba vipi tena bwana Hans? Aliuliza pale Sara huku akiwa ananitazama usoni. Nimekuja tu kumuona jamaa yangu mmoja hivi, lakini sasa hivi ndo naelekea nyumbani Mbezi. Nilijieleza vile kwa Sara ikiwa ni pamoja na kuaga, maana nilikuwa naona kama vile wapo kwenye kikao fulani hivi, kwa hivyo nilikuwa nafanya chapo tu mimi niondoke zangu. Hapana Hans, usiondoke mapema bwana. Hebu kaa kwanza meza ile pale nisubiri namaliza sasa hivi hapa. Wewe agiza tu kinywaji mimi nitalipa. Alizungumza pale Sara kwa sauti fulani kama vile alikuwa na deka hivi. Ungeshangaa kabisa kwa kuona polisi yule mkakamavu wa barabarani jinsi alivyokuwa anajilegeza mida ile. Eti naye alikuwa na deka kama vile. Nilishangaa tu. Hata wale marafiki zake ambao hawakujua kabisa mimi na Sara tulikuwa marafiki kutoka lini, walimshangaa sana Sara. Sikuwa na ujasiri wa kumpinga kutokana na sauti ile, na ukizingatia huko Mbezi sikuwa na ishu ya kuwahi. Zaidi nilikuwa nataka kwenda tu nikajipoze kwa kunywa pombe, maana hiyo pia ndio ilikuwa ni tabia yangu mpya. Kwa hivyo hata pale nilikuwa naweza kukaa tu na nikajipoza hizo pombe ambazo nilikuwa nimepanga kuzifuata. Mhudumu akaja kunisikiliza na mimi nikamwagiza bia, kinywaji ambacho nilikuwa nimepanga nilipe mimi mwenyewe, kwa sababu sikuwa naamini kabisa kama kweli mwanamke anaweza kumgharamia mwanaume. Halafu ingekuwa ni kama aibu mimi kulipiwa bia na mwanamke. Kwa hivyo nataka kusema kwamba jamaa analeta barua kwa yule mama yako mdogo wa Kongowe? Aliuliza pale mmoja kati ya wale wawili ambao walikuwa wamekaa pamoja na Sara. Na tena ni Jumamosi ijayo, na tumepanga ndoa tufunge mwakani, alijibu vile Sara, na moyo wangu ulistuka kidogo. Sara naye anaolewa? Nilipatwa na wivu wa ghafla kabla sijakumbuka kwamba Sara naye alikuwa na mwanamke wa matawi ya juu vile vile. Yaani sikuwa na hadhi ya kuwa na mwanamke kama Sara ambaye alikuwa ni polisi mwenye heshima zake. Yaani ndivyo ambavyo mimi nilikuwa naamini kwamba kwa kuwa mimi ni kondakta wa daladala, basi sikuwa na hadhi kabisa ya kutembea na wanawake aina ya Sara ama Sumaiya. Hata wale wanawake aliokuwa anakaa nao, licha kwamba walikuwa wamevaa kiheshima, yani walikuwa wamevaa magauni ambayo yalikuwa ni marefu yenye kuhifadhi maungo yao vizuri, walikuwa wamevaa viatu vizuri, hata mitindo yao ya nywele pia ilikuwa ni ya gharama, lakini pia walikuwa wanaonekana wazuri kweli kweli, japo maumbo yao na muonekano wao kwa ujumla walikuwa wanaonekana kumzidi umri Sara, na pia walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni wafanyakazi wa serikali kama ambavyo alikuwa Sara. Kwa shemeji naye anachangia katika ujenzi wa hiyo nyumba yako au? Aliuliza vile mmoja kati ya wale wanawake wawili ambao walikuwa pamoja na afande Sara, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa bia zao taratibu. Bado hajachangia, lakini ameniahidi kwamba atanichangia milioni 2. Alizungumza pale Sara kwa kujinasibu, na wote waliachia kicheko cha furaha hivi. Nahisi umempata mwanaume wa kweli Mai. Yaani baada ya hapo mnajenga nyumba ya pamoja sasa na mnaishi vizuri kabisa. Alizungumza pale mwingine, na hapo jibu la Sara lilikuwa ni tofauti kidogo. Labda nimkomalie kweli kweli. Yaani ule mawazo yake yote hapo kwenye gari tu. Anataka kwanza anunue gari kabla ya kujenga. Hapo ni kama wote walidua, na mwisho wa mdua kuna mmoja alizungumza. Lakini gari unajua kwamba ni la muhimu sana eh? Hata mimi nikamaliza ujenzi nitanunua gari. Na wenzake waliunga mkono akiwepo Sara mwenyewe. Hata mimi ndio wazo langu hilo. Yaani mwakani namaliza mkopo wangu alafu nanunua magari mawili. Moja la biashara na moja la kutembelea mimi. Alizungumza pale Sara, na hapo akaendelea kunywa pombe kama kawaida, ambazo sasa nadhani ndio alikuwa anamalizia ili kusudi watawanyike zao mara baada ya kumaliza kikao kile. Dakika 10 baadaye tayari kikao kilikuwa kimeshakwisha. Mimi nilikuwa bado tu sijafikisha nusu ya bia yangu, japo nilikuwa nimepanga kwamba ningelipia mwenyewe bia ile, lakini sikutaka kabisa Sara nione kwamba nilikuwa ni mtu wa ajabu, kwamba nimekunywa haraka haraka kwa sababu yeye ndiye analipa kinywaji hicho. Niliwaona wale wanawake wakiwa wanaagana na kuinuka, kisha wote watatu wakaja kwenye meza yangu ambayo mimi nilikuwa nimekaa. Na yanko kwa heri, waliniaga vile mimi, lakini kabla hawajaondoka Sara akanitambulisha kwao. Jamani, sijawatambulisha kwa kaka yangu huyu, alizungumza pale Sara, na wote walitega sikio kwa hamu kunitambua mimi. Huyu anaitwa Salim Hasani Salim, ni konda wa kosta moja hivi ambayo inatoka Ubungo mpaka Mkata, na ukiashiria lifti ya kutoka Vingwaza Mzani Mpya, lakini pia huwa ananifadhili sana matunda pamoja na samaki na mbuzi wa Mkata. Ni mstaarabu sana huyu kaka, ni mstaarabu sana na anajua sana kuishi na watu, alizungumza pale Sara, na hapo niliwaona wenzake wakiwa na tabasamu. Ndio maana jamani, hii sura nimeona sio ngeni kabisa kwangu. Nadhani wanapanda panda sana gari lake huyu, alizungumza pale mmoja, na mwingine akadakia pia. Nadhani huwa anaiba pia na ruti ya posta huyu, bila kosta la bukubuku mpaka Mbezi, si ndo wewe? Alizungumza pale mwingine, na hapo nikacheka kidogo.
Hansi, hao ni wafanyakazi wenzangu, lakini wao wapo wizarani kabisa kule. Kama unavyowasikia kwamba kumbe ni abiria wako kabisa hawa. Alizungumza vile Sara, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti kimoja kati ya vinne ambavyo hivi vilikuwa kwenye meza ile ambayo mimi nilikuwa nimekalia. Anachonifurahisha huyu kaka jamani, ni msafi huyo. Alafu ni mstaarabu kweli. Wanazungumza vizuri kweli na abiria wake. Alizungumza vile mmoja wao, na mara baada ya hapo aliaga na kisha kuondoka zao. Walikuwa wanatuacha mimi pamoja na Sara ambaye huyu aliagiza tena bia nyingine pamoja na chakula. Niambie Hansi, habari za weekend? Aliuliza vile Sara ambaye sikujua kabisa nia na dhumuni lake la kuniambia kwamba nimsubiri mahali pale lilikuwa ni lipi. Weekend ndo kama unavyoiona hivi, nilijibu vile kwa sauti kama ya mtu ambaye alikuwa amechoka, sijui hata ilikuwa ni kwa sababu gani. Mbona hivyo lakini, ama kuna jambo limekuvuruga? Aliuliza vile Sara, na huku tulikuwa tunaendelea tu kunywa pombe pamoja na kula. Na kuna lolote lile, nilijibu vile kwa mfumo ule ule kama mtu ambaye nilikuwa nimechoka hivi. Sasa unajisonga na mawazo ya nini kakaangu jamani? Ama ndoa yako inakujeruhi? Aliuliza vile Sara, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Mke atoke wapi bwana? Pia bado hata sijafanikiwa kuoa, nilijibu vile, na huku mimi nilikuwa naanza kucheka pia. Napozungumzia ndoa simaanishi kwamba yule wa kanisani ama msikitini. Siku hizi watu wakishapendana tu wanachukuana na kisha kuanza kuishi pamoja. Mazonge ya kwenda sijui kanisani, sijui msikitini ama kwa mkuu wa wilaya, hayo ni baadaye. Alizungumza vile Sara, na wote tukaangua kicheko chepesi, japo katika moyo wangu nilikuwa najua kabisa kwamba kwangu ilikuwa ni ngumu sana kufanya hivyo. Sio kwa sababu ya maadili, lakini sikuwa na sehemu ya kukaa na huyo mwanamke ambaye nitamuoa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nalala kwenye gari tu. Lakini inakuwa ni ngumu sana kwa mtu kama mimi. Unajua sisi makondakta sisi huwa tunachukuliwa kama ni watu ambao hatuna maisha kabisa, yani kila mtu anatudharau tu. Nilimueleza vile Sara, na huko nilikuwa nacheka cheka mwenyewe. Kwa nini unasema hivyo Hansi? Mbona wewe ni mwanaume mzuri sana tu. Yaani kama nisingekuwa nimechumbiwa mimi ningekushawishi kabisa uwe mume wangu wewe. Alizungumza vile Sara, kitu ambacho mimi nilikuwa nahisi labda pengine alikuwa amezungumza kwa utani tu. Unasema tu. Kuna mwanamke ambaye nimemfanyia mambo mengi sana kwa miaka 3 sasa hivi, lakini mwisho wa siku amekuja kuchukuliwa na jamaa mmoja hivi mpaka roho inaniuma muda wote yani. Nilizungumza vile kwa sauti iliyokuwa imejaa hisia kali sana za uchungu. He, usiniambie. Hebu nisimulie kwanza ilikuwaje Hansi? Aliuliza pale Sara huku akiwa anajiweka sawa kwa ajili ya mimi kuanza kumsimulia, na bia zaidi zikaagizwa, nami nikamsimulia Sara kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kuanzia siku ya kwanza kabisa nakutana na Sumaiya, na mimi nilivyoanza kumjali na kumfanyia hisani zote bila kuwa na malipo yoyote yale. Na mwisho wa siku sasa nakuja fala mmoja tu anajichukulia kiurahisi kabisa. Nilimaliza kusimulia vile kwa namna ya kutokujali, maana wote tulikuwa tunacheka tu muda ule. Lakini asijawahi kabisa kumwambia ukweli huyo mwanamke kwamba unampenda. Unajua ni wanawake wachache sana wenye uwezo wa kueleza hisia zao kwa wanaume waliowapenda. Kwa hivyo wewe ndio ulitakiwa kumwambia kwamba umempenda. Umeona eh? Alizungumza pale Sara kwa sauti ya msisitizo hivi. Lakini hata hivyo huyo mwanamke ni matawi ya juu sana huyo. Alafu babake ni mtu mkubwa sana pia serikalini. Nilimweleza vile Sara, na huko nilikuwa nashika kidogo kuonyesha kwamba nilikuwa nimeshakubali matokeo. Lakini nikwambie kitu Hansi, mapenzi ni sawa na mmea kama uyoga hivi. Uyoga unaota mahali popote pale. Kama nilivyokuambia, ni vigumu sana kwa wanawake wengi kuonyesha hisia zao wazi wazi kwa wale ambao wanawapenda. Lakini pia kuna wanaume huwa wanashindwa kabisa kutambua hisia za wanawake ambao wanawapenda, hasa kama ukianza kujidharau wewe mwenyewe. Alizungumza pale Sara, na hapo nilihisi kama vile kuna ukweli kwenye maneno yake. Tulizungumza mambo mengi sana na tukiwa tunaendelea tu kunywa na kufurahia pamoja. Wakati mwingine nilikuwa namuona Sara akiwa anapokea simu na kupiga simu, na mara nyingi alikuwa anatumia WhatsApp kuwasiliana na mtu ambaye alikuwa amepanga kwamba ampitie mahali pale, mtu ambaye mwishoni Sara mwenyewe akaja kuniambia alikuwa ni nani. Shemeji yako yuko njiani anatoka Mbezi huko, ndio maana nikaomba kampani yako kusudi niweze kumsubiria hapa hapa kusudi anipitie. Alinieleza vile Sara, na hata ilipotimia mida ya saa 11 za jioni, Sara akapigiwa simu kwamba tayari mwanaume wake alikuwa ameshakaribia kibamba chama. Kwa hivyo naye pia akatakiwa kusogea barabarani kusudi apande gari ambalo alikuwa amepanda huyo jamaa yake. Hapo tuliondoka kwa pamoja tukiwa tumeshalipia vinywaji. Yeye ndio aliyekuwa amelipa vinywaji vyote.
Tulifika stendi na mimi nilipanda gari za Mbezi na kamwacha yeye akiwa anamsubiri mpenzi wake. Njiani nilikuwa nawaza sana hatima ya maisha yangu yote juu ya mapenzi, lakini bado sikupata kabisa majibu. Zaidi nilikuwa nahisi tu nilikuwa nachanganyikiwa mwenyewe. Mwisho nilikuwa naona ni vyema kama nitaenda kutafuta sehemu ya kumaliza hasira zangu kwa kuendelea tu kunywa pombe, jambo ambalo niliweza kulitimiza kwa ufasaha kabisa. Ilikuwa ni hivi. Mara baada ya kufika Kimarasuka nilienda moja kwa moja mtaa wa Chama na kukaa kwenye kigrosel fulani hivi ambacho hiki siku zote huwa kinakuwa kina watu wachache sana. Hata leo niliwakuta watu watatu tu wakiwa kama wateja pale grosel penye mwanga hafifu hivi, na kulikuwa na giza kwa asilimia kubwa. Kulikuwa na mwanamke na mwanaume ambao walikuwa wamekaa kwenye meza moja ambao ni wazi kabisa hawa walikuwa ni wapenzi. Na pia kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye huyu alikuwa amekaa peke yake lakini kwenye giza pia. Nilimwomba mhudumu wa pale grosani aniletee kiti pamoja na meza yangu, lakini wakati anaenda kunichukulia kiti nikasikia akiitwa yule mwanamke aliyekuwa amekaa peke yake. Basi kutokana na giza ambalo lilikuwa limemgubika sikuweza kabisa kumuona vizuri. Yule mhudumu alienda kwa yule mwanamke ambaye alikuwa amekaa kwenye meza yake pale kwenye viti viwili, kimoja alikuwa amekalia na kingine kilikuwa tupu kabisa. Lakini yule mhudumu alipotoka pale kwa yule mwanamke alinifuata moja kwa moja mimi. Eti anko, unaonaje wakaenda kukaa pale na yule dada yule? Maana anasema kwamba yeye anaondoka sasa hivi tu. Alizungumza pale yule mhudumu na mimi sikujivunga. Okay, sawa basi naomba niletee bia. Nilimweleza pale yule mwanamke na kisha nikaenda moja kwa moja kwenye ile meza ya mwanadada ambaye nilipofika na kumtazama vizuri huyo mwanamke, nilijikuta nikiwa natoa macho kwa mshangao kweli kweli. Unajua nini? Huyu mwanamke alikuwa ni bonge moja la jike, maana alikuwa na mwili mmoja matata sana, mwili wa kuvutia. Sikuhangaika kabisa kutazama uso wake, maana pale gizani ningedanganya kabisa kwamba ningesema kwamba ni uchunguzi wa uso wake. Lakini huyo mwanamke sijui kabisa alikuwa amevaaje hili gauni lake, maana licha kwamba alikuwa amevaa dela, lakini likaweza kujichora maungo yake membamba kwa juu na hata huku chini ndiko kulikuwa kumeniacha hoi kabisa. Licha kwamba alikuwa amekaa kwenye kiti, lakini makalio yake pamoja na hipsi zake zilikuwa zimetawanyika kwenye kiti chote. Karibu sana anko, alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti fulani nyororo ya kuvutia hivi. Sikutaka kabisa kuchunguza kama ilikuwa ni sauti ya kujifanyisha ama ilikuwa ni sauti yake halisi, lakini alikuwa na sauti ya kuvutia kweli kweli. Nashukuru sana dadangu, nilitikia vile na huko nilikuwa nakaa, lakini wakati mimi nakaa yeye akainuka. Samahani anko, naomba nitazamie bia yangu mara moja, alizungumza vile yule mwanamke, na huko alikuwa anakamata ile gauni lake aina ya dera na kisha lilishikilia kiunoni na kugeuka. Hapo ndipo nilipoyalaumu macho yangu kwa kuwa na kimbele mbele, maana kama yasingeangalia yasingeweza kabisa kuwa na makalio makubwa yaliyolegea ya mwanamke huyo ambaye sasa alikuwa anaanza kutembea kuelekea upande wa nyuma wa grosari ile, kitendo kilichosababisha makalio ya mwanamke huyo kutikisika kama vile anataka kuanguka hivi. Anko, samahani, sikukuuliza kama nataka bia ya baridi ama ya moto. Niligutushwa na sauti ya mhudumu wa grosari ambaye alikuwa amekuja na bia mbili, moja ikiwa ya baridi na moja ilikuwa ni ya moto. Wacha nianze kwanza na hii ya moto hii, nilizungumza pale na huko nilikuwa najaribu kutazama kule ambako alikuwa anaelekea yule mwanamke. Naona unatazama msambo andae, alizungumza pale yule mhudumu ambaye alikuwa wa kike. Ukweli sikuwa na jibu zaidi ya kucheka tu. Mhudumu alinifungulia bia yangu na kisha kaondoka zake, na mimi nikaichukua bia yangu na kisha kuigugumia mafunda kama matatu na kisha nikaiweka mezani. Nilitega macho tu kutazama kule ambako alikuwa ameelekea yule mwanamke ambaye nadhani alikuwa ameelekea kupata haja ndogo, maana hakuchelewa sana. Akarudi pale kwa mwendo wake wa madaha vile vile na kuja kukaa kwenye kiti chake kama kawaida. Asante sana anko, alizungumza pale yule dada, na huko alikuwa anachukua bia yake na kuinywa kidogo na kisha aliiweka mezani, alafu alianza kuchezea simu yake. Hapo mimi ndo nikaona kwamba kumbe simu yangu siwezi kabisa hata kuitoa mbele za watu, lakini nilikuwa naweza kuburudika nayo kwa kucheza game la nyoka. Hapo kimya kimya tu kilitawala. Ilikuwa ni simu na bia, bia na simu. Na huko nilikuwa nategemea kwamba yule mwanamke angemalizia bia yake muda wote na kuondoka zake kama nilivyokuwa nimeambiwa, lakini mpaka namalizia bia yangu ya tatu, yeye alikuwa hajamaliza kabisa bia yake ile ile moja. Mara kwa mara nilikuwa namuona akiwa ananitazama tu kwa macho ya chini chini. Mara baada ya nusu saa baadaye ni kama uzalendo ulimshinda hivyo yule mwanamke na kisha kuamua kuzungumza. Hivi anko, wewe ni mwenyeji wa mitaa hii? Aliuliza vile yule mwanamke, na huku alikuwa anajiweka sawa kunitazama. Ndiyo, mimi naishi mitaa hii nina miaka miwili hivi, Nilimjibu vile yule dada, na huko kwa bahati mbaya macho yangu yalitua kifuani mwake ambapo ni kama hakuvaa sidilia hivi, na alikuwa na maziwa fulani ya kuamsha mizuka hivi. Hayakuwa amelala, lakini yalionekana kwamba yalikuwa amelegea legea hivi, maana japo yalikuwa ni maziwa madogo madogo, lakini yalikuwa yanatikisika sana na kuonekana wazi kabisa ndani ya gauni la mwanamke yule. Na kumbe basi mimi huko ni mgeni kabisa, yani nilikuja kumwona rafiki yangu tu ndo nikaona kwamba nije nipate bia 1 2 3 hapa alafu niondoke zangu. Alizungumza vile yule dada ambaye kiukweli nilikuwa nimeshatamani angalau ni nasi nikapunguze kiu yangu ya miaka mingi. Basi kama vipi ukimaliza bia yako agiza tu nyingine uendelee kupiga. Vile tu tunapiga story tu za hapa na pale. Nilijaribu kumshawishi vile yule mwanamke, na hapo ilikuwa ni kama na mbipu mbipu hivi, maana alikubali muda ule ule. Wala hamna shida anko, alizungumza vile yule mwanamke, na huko alikuwa anainua bia yake na kisha kuigugumia yote, na kisha alimuita mhudumu, na huko alikuwa anainua kiti chake na kuja kukaa karibu kabisa na pale ambapo nilikuwa nimekaa mimi. Kwa hivyo wewe unaishi huku huku au? Akaniuliza vile swali hilo huyo mwanamke ambaye baadaye nilimjua kwamba alikuwa anaitwa Chiku, na huko alikuwa anaonyesha upande wa mbele kwa kina Sumaya kwa upande wa barabarani hivi, na hapo nikacheka kidogo. Mimi nalala hapo kwenye ofisi ya chama hapo. Nilimweleza vile Chiku, na huko nilikuwa namwambia ukweli juu yangu kwamba mimi nilikuwa ni konda wa daladala, na huko nilikuwa nalala tu kwenye gari, sina sehemu nyingine yoyote ya kulala. Na kumbe unaweza kuwa unakuja hata kula kwenye mgawa wangu Na pia unaweza kuwa unaleta nguo zako na unakufulia nyumbani kwangu, maana mimi nimepanga kule kibanda cha mkaa. Huyo dada alikuwa anazungumza kama mashine ya kushonia hivi, japo ushauri wake nilikuwa nimeupenda kweli kweli. Sawa basi, itakuwa ni vizuri sana. Tulikaa pamoja na yule mwanamke mpaka saa 6 kasoro za usiku. Muda wote yule mwanamke alikuwa anafanya vitendo ambavyo vilikuwa vinapelekea kutenda dhambi ya uzinzi. Pia ni japo lile gauni lake lilikuwa ni refu kabisa mpaka kwenye nyayo, lakini kuna muda alikuwa analivuta mpaka mapajani kwa kulifinyanga finyanga hivi, na kwa mara kadhaa alikuwa anaachia kifua wazi kabisa na kuruhusu asilimia kubwa ya maziwa yake yaonekane na kuzidi kunipatia hamu ya kufanya ngono na mwanamke huyo. Na huko safari za chooni zilikuwa ni nyingi sana, na alipokuwa anatembea kuelekea chooni alikuwa anatikisa makalio yake kiasi cha kunifanya nizidi kusimamisha mnara zaidi. Nakumbuka kwamba usiku ule nilianza kwa kupatwa na wakati mgumu mno. Ukweli nilikuwa nimeshadhamiria kumla kitumbua huyu mwanamke, lakini swali likaja, nitamlia wapi? Maana mimi mwenyewe nilikuwa nalala tu ndani ya gari. Yaani mida ile nitoke pale chama mpaka barabarani ambako tunaweza kupata nyumba ya kulala wageni. Maana ni wazi kabisa kwamba nisingeweza kabisa kwenda kulala naye kule kwenye gari. Mwenzio nimechoka kweli, nahitaji kwenda nyumbani, alizungumza vile yule mwanamke ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa ananijaribu hivyo kusikia nitasema kitu gani. Kwa hivyo ndo utaenda kibanda cha mkaa sasa hivi? Nilimuuliza vile yule mwanamke ambaye alikuwa na umbo teke teke la kutamanisha hivi, yani Chiku. Ni wewe tu Ansi. Ukitaka niende nitaenda na ukitaka nibakie nitabakia tu. Lakini saa 10 lazima niwe nimeamka. Natakiwa kwenda kuanza kupika supu pamoja na chapati kule mgawani. Alizungumza vile Chiku kwa sauti ya kilevi, lakini ilikuwa inatokea puani hivi. Na kwa alikuwa anasogeza mkono wake na kulaza kiganja cha mkono wake juu ya suruali yangu sawa wadudu yangu ambayo wakati ule ilikuwa inapitia wakati mgumu sana kwa kusimama muda wote tu. Kwa leo hapana. Inabidi tusimamishe bodaboda ikupeleke tu nyumbani, alafu kesho nikiegesha gari tunakuja kibanda cha mkaa. Nilimwambia vile Chiku ambaye hakuonyesha kufurahia wala kuhudhunika. Sawa tu, ni maamuzi yako wewe. Wewe ukifika tu pale kibanda cha mkaa angalia kwenye vile vibanda vya mamalishe, cha tatu kulia ndo utaniona mimi. Alizungumza vile Chiku, na huku alikuwa anaminya kidogo dudu yangu. Nikamwona kama alikuwa amesita ghafla hivi na kutaka kutoa mkono wake. Alafu ni kama alikuwa anahitaji kuhakikisha kile ambacho alikuwa amekihisi. Alipeleka tena mkono wake kwenye dudu yangu na kuanza kutembeza. Alikuwa ni kama vile anapima ukubwa wake na kisha akanitazama usoni. We baba wewe, hii yote ni yako kweli? Aliuliza vile Chiku kwa sauti ya mshangao kweli kweli uliochanganyikana na tabasamu. Alikuwa anamalizia na kujilambalamba midomo yake hivi. Sikuweza kumjibu swali hilo. Zaidi nilishika kidogo na huko nilikuwa naona mikono yake ikiwa naendelea kupapasa dudu yangu kwa kubinyabinya hivi. Hapana kaka, si mimi siwezi kabisa kusubiri mpaka kesho. Nataka tukanane kidogo leo, Alizungumza vile yule mwanamke kwa sauti iliyokuwa inatokea puani kama kawaida na kunifanya nizidi kupata mihemko ya kula kitumbua usiku ule ule. Lakini kesho mimi natakiwa kuamsha gari mapema sana, unajua. Tutafanyaje sasa? Nilimuuliza vile yule mwanadada ambaye naweza kumuita muhamasishaji hivi. Bodaboda zote hizi jamani mtaani, alafu ni buku mbili tu kutoka kibanda cha mkaa. Unawahi na kuamsha gari lako vizuri tu. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye mpaka dakika hiyo nilikuwa na wasiwasi sana na uvaaji wake wa nguo za ndani, maana licha kwamba mwili wake ulikuwa mteke mteke sana, lakini pia utikisaji wake wa makalio yake na maziwa ulikuwa unanishangaza kweli kweli. Sikujua kabisa ni kwa nini nilikuwa natamani sana kuona ndani alikuwaje, lakini tatizo sikuwa najiamini kabisa kulala mbali na ofisi yangu. Yaani kama ungekuwa unakaa hapa karibu ingekuwa ni vizuri kabisa. Lakini kibanda cha mkaa kule, halafu mimi saa 10 naamsha gari. Da. Ni kwa nini tusifanye kesho mapema tu? Nilimweleza vile Chiku ambaye ni kama hakutaka kabisa kuelewa hiki ambacho nilikuwa namwambia. Kwani kwenye gari kule unalala na nani? Aliuliza vile Chiku, na huku alikuwa anaegemeza kichwa chake kwenye kifua changu. Mkono wake ulikuwa bado tunapapasa juu ya suruali kwenye dudu langu. Ina maana kwamba Chiku alikuwa tayari kabisa kunipatia kitumbua ndani ya gari, yani ile Toyota Coaster. Nilikumbuka kwamba saa 10 tayari Sumaiya atakuwa ameshafika pale CCM tayari kwa kuondoka kuelekea mjini. Sasa kwa vyovyote vile lazima atamkuta huyo mwanamke yuko pale kwenye gari. Na sijui hata ni kwa nini, licha ya yale yote ambayo nilikuwa nimegundua kwa Maiya, lakini sikuwa nataka kabisa kufanya mambo yangu mbele yake. Kuna mtu anakuja pale kulala lakini huwa anachelewa sana. Nilizungumza vile na kwa nilikuwa najihami kama atasema kwamba anataka kwenda kumshuhudia huyo mtu kama ni kweli ambacho nakisema. Na kumbe ndio hivyo basi, hamna noma. Huwe tuende tu mara moja alafu mimi naondoka zangu. Kuna bodaboda wangu hapa nitampigia simu kusudi anifuate na anipeleke nyumbani. Alizungumza vile Chiku na hilo nikaona kwamba ni jambo jema. Okay, sawa basi twenzetu tu. Ngoja nilipe kwanza basi. Nilimwambia vile Chiku na kisha nikamuita yule dada mwenye grocery, naye akaja nikampatia noti mbili za shilingi 10,000 10,000 ili kusudi akate shilingi 11,500. Akaenda kuchukua chenji na sisi tukiwa tunamsubiri, na kwa bahati mbaya mle ndani ya baa yake akaikosa chenji. Samahani anko, basi wakati nyinyi mnaendelea kumaliza vinywaji hapo, naomba nikamvizia bodaboda hapo anipatie chenji. Alizungumza vile dada muuza bia, na hapo nikamwona Chiku akiwa anakunja sura kwa manengeneko kweli kweli. Yaani alikuwa ni kana kwamba alikuwa anacheleweshwa kufanya kitu muhimu hivi. Tukasikia bodaboda ikiwa inapita ikiwa imebeba abiria wa kike mwenye umbo zuri kama Sumaiya hivi. Alikuwa amevalia suruali na kufanya msambwanda uonekane vyema kabisa. Ile pikipiki ilikuwa katika mwendo mkali kidogo, maana hata yule dada alipojaribu kuikimbilia bodaboda ile hakuweza kabisa kuiwahi. Hata kelele ambazo alikuwa amepiga kuisimamisha hazikuweza kabisa kusaidia kitu kwa sababu hawakusikia kabisa. Nayo tukaiona ikiyoyoma kuelekea upande wa chama. Zilipita dakika 5 bila kuona dalili yoyote ya pikipiki nyingine kupita. Tunajua tena muda ulikuwa umeshakwenda sana. Bahati mbaya na mimi sikufikiria kabisa kama naweza kuifuata chenji kesho yake. Nikaendelea kuganda pale grocery pamoja na Chiku kichwani nikiwa na mawazo mchanganyiko. Yaani nilikuwa nawaza jinsi nitakavyotafuna kitumbua cha mwanamke huyo mwenye makalio laini, lakini pia nilikuwa nawaza yule ambaye nilikuwa nimemwona kwenye bodaboda alikuwa ni Maiya ama sio yeye. Mawazo hayo yakaendelea mpaka Chiku alipokuja kunistua. Bibi, nikikufanyia kitu utanikubalia? Akaniuliza vile Chiku, na huku alikuwa anaulaza mkono wake juu ya zipu yangu. Alikamata dudu langu ambalo lilikuwa sio la kubipiwa, maana tayari lilikuwa limeshasimama vibaya mno, na kama nilivyokudokeza katika vitu ambavyo nilikuwa nimejaliwa, basi kiungo hicho cha siri ni kweli nilikuwa nimejaliwa kweli kweli. Kitu gani? Nilimuuliza vile, na huku nilikuwa namtazama Chiku ambaye licha ya yote ambayo nilikuwa nimegundua kwake, lakini alikuwa ni mnywaji mzuri sana wa pombe, maana licha ya kunywa bia za kutosha, lakini hakuonekana kabisa kwamba alikuwa amelewa sana. Wewe sema tu bwana, si tuko wenyewe hapa. Utakubali? Aliuliza vile Chiku kwa sauti ya kulalamika akiwa anaendelea kupapasa dudu yangu. Wakati ule bado ilikuwa ndani ya suruali tu. Nitakubali vipi sasa wakati hata sijui unataka kufanya kitu gani? Ukweli ni kwamba licha kwamba nilikuwa nimekaa muda huu wote na huyo mwanamke nikiwa natamani sana kumuingiza dudu, lakini pia nilikuwa na hofu sana muonekano wake. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwanamke mjanja mjanja hivi, maana wanawake kama yeye huwa wananipa changamoto kubwa sana ya usumbufu na wakorofi kwenye gari, hasa wale ambao wanapandiaga challenge ya Lugoba ama Msata na kuendelea.
Nataka nishike dudu yako, alizungumza vile kwa sauti ya chini iliyojaa rafudhi ya Kizaramo hivi. Hapo mwili wangu ulisisimka, maana sio siri nilikuwa natamani sana kula kitumbua siku ile, na ukizingatia kwamba ulikuwa na muda mrefu sana nilikuwa sijawahi kabisa kula kitumbua, japo nilikuwa nashangaa kidogo, maana wakati anasema kwamba alikuwa anataka kuishika dudu yangu, tayari mkono wake ulikuwa umeshaanza kupapasa dudu yangu. Sasa alikuwa ananiambia ile kusudi waje. Poa tu, unaweza kuishika tu, nilimjibu vile, na huko nilikuwa nachukua bia yangu mezani na kisha kuigugumia, na huko nilikuwa namsikilizia tu Chiku nione ataishika vipi. Nilimuona akiwa anafungua zipu ya suruali yangu na kisha kuipekenyua bukta yangu, na kisha alitoa dudu ambayo ilikuwa imetutumka na kusimama vyema kabisa. Hata alipoishika ilikuwa imejaa vyema kabisa kwenye kiganja cha mkono wake. Nilimuona akiwa anatabasamu na huku alikuwa analambalamba tu midomo yake. Alianza kuchezea dudu yangu taratibu kwa kusugua kichwa akiwa anatumia kidole chake ambacho hiki nadhani kilikuwa kimezoea kuchezea mkaa wa moto hivi, maana hakikuwa na ulaini wa kike kabisa. Kilikuwa na ugumu fulani ambao ulifanya kukitekenya kichwa cha dudu, na nikajikuta nikiwa navuta pumzi ndefu na kuishusha hivi. Bebe, una dudu zuri, alizungumza vile Chiku kwa sauti ya chini kama alikuwa ananong'ona hivi, na huku kidole chake kilikuwa bado kinaendelea kuchezea kwenye tundu la mkojo kama vile alikuwa anatafuta kitu fulani hivi. Ukweli ni kwamba tayari nilikuwa nimeshaanza kuchuruzikwa machozi yale malaini. Sikuweza kujibu kitu. Nilikuwa natamani aendelee kufanya kitu zaidi, kitu ambacho siku zote nilikuwa nasikiaga tu kwa watu kwamba watu walikuwa na buya dudu midomoni. Bebe, ni kweli kabisa kwamba hauna demu? Akaniuliza vile Chiku na kunifanya nihisi kwamba kulikuwa na dalili ya kiupendo cha kweli ndani yake, maana alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na wivu wivu hivi. Hapana, mimi sina mwanamke kabisa, nilijibu vile, na huku bia yangu ambayo ilikuwa mkononi ilikuwa inatetemeka kama vile imewekwa kwenye boneti la gari ambayo ilikuwa inaunguruma. Wewe sema tu kwamba hauna, alafu siku moja nikukute ndo utanitambua, alizungumza vile Chiku, na huku alikuwa anainamisha uso wake kuelekea uso wa dudu yangu, na huku alikuwa anaishika vizuri kuilengesha kwenye mdomo wake. Hapo nilihisi kwamba kinaenda kutokea kile ambacho nilikuwa natamani kitokee, yani dudu ilikuwa inaenda kuingia mdomoni mwa huyo mwanamke ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa. Lakini wakati nasubiri kuona dudu yake ikiingia mdomoni mwake, mara nikamwona akiwa na sita na kuganda kwa sekunde kadhaa hivi, na kisha akanipapasa mfukoni, na hapo nikahisi mtetemo wa simu ambayo ilikuwa inaashiria kwamba ilikuwa inaita. Baby, mbona kama simu yako inaita? Alizungumza vile Chiku, na huku alikuwa anainuka na kukaa kama alivyokuwa mwanzo. Nilitoa simu mfukoni na huko nilikuwa na ilani sana simu ile ambayo sikujua kabisa ni nani ambaye alikuwa anapiga. Nilipoitazama ile simu nilishtuka kidogo kuona mpigaji alikuwa ni huyo. Anataka kitu gani huyu? Nilijikuta niko najiuliza kwa hasira kweli kweli, maana mpigaji alikuwa ni Sumaya ambaye licha kwamba nilikuwa nimekubali matokeo kwamba sikuwa na hadhi ya kuwa na mwanamke kama huyu, lakini bado kitendo cha kunionyesha kwamba alikuwa na mpenzi wake mwingine na mambo alionionyesha siku ile yalikuwa naendelea kuniuma tu kila siku. Nilipokea simu ile na kisha kuiweka sikioni, nilikuwa najitahidi sana nisionekane kama nilikuwa nimelewa hivi. Malo mrembo, vipi? Nilizungumza vile kwa sauti ya kujikakamua hivi, na huko bado Chiku alikuwa ameikamata dudu tu anaichezea, lakini macho yalikuwa usoni mwangu ananitazama. Asi, vipi, uko wapi? Nimegonga sana hapa kwenye gari lako, naona kimya tu, aliuliza vile Sumaya kwa sauti ya ukali. Nikajua kabisa kwamba huyu ndiye yule ambaye alikuwa amepita pale na bodaboda. Nilitaka kujibu kwa hasira, lakini nikakaza moyo tu. Nilipotezea hasira ya kukatishwa kuonja radha ya kunyonywa dudu na Chiku. Nipo hapa madukani mara moja na nimekuona unapita na bodaboda hapa, nilijibu vile kwa sauti ya upole hivi. Unafanya nini hapo mpaka usiku jamani? Na kumbe ndio tabia yako Yohansi, alizungumza vile Sumaya kama vile alikuwa ananikaripia hivi. Nilishangaa kidogo kwa sababu sidhani kama alikuwa na haki ya kunikoromea kama vile. Nadhani hata yeye alijistukia mara baada ya kuzungumza vile. Okay, hayo yanihusu mimi. Basi nakuomba uje hapa kwenye gari lako, maana baba amenipigia simu anasema kwamba kuna gari lipo Kibahari na mzigo kutoka Tabora. Inabidi tukaupokee mzigo, kwa hivyo naomba ukanisaidie kwenda kuupokea. Alizungumza vile Sumaya kwa sauti ambayo licha ya kusema kwamba yalikuwa hayamuhusu, lakini ni wazi kabisa kwamba bado alikuwa amekasirishwa na kitendo cha mimi kutokuwepo pale kwenye gari, na ukizingatia kwamba ulikuwa ni usiku mkubwa. Okay, poa basi nakuja sasa hivi, nilizungumza vile, na huko nilikuwa nainuka na kuvaa vizuri, yani kurudisha dudu ndani ya suruali na kufunga zipu. Na Chiku naye akainuka haraka, ungesema kwamba alikuwa anaogopa kwamba naweza kumkimbia.
Sijui niseme kwamba haikuwa ni bahati yangu ama niseme kwamba ilikuwa ni bahati yangu, maana ile tu tunasimama tunakaiona ile pikipiki iliyombeba Sumaya ikija tena upande wa madukani. Yule dada akaiwahi ile bodaboda haraka. Sasa Chiku, naomba unisamehe kidogo, kuna dharura imetokea, inabidi niwahi sasa hivi. Wewe kapande ile bodaboda ikuwaishe nyumbani. Nilimweleza vile Chiku wakati ule dada akiwa anazungumza na dereva bodaboda. Chiku hakupinga nilichokuwa nimemweleza. Hata ule dada wa grocery pia alipomaliza kupewa change na ule dereva bodaboda na kunipatia, nilimpatia shilingi 10,000 naye akapanda bodaboda ile kuondoka nayo kuelekea upande wa barabara kuu, yani kuitafuta suka. Na mimi nikatembea kwa haraka sana mpaka pale kwenye maegesho ya chama, na ni kweli nilimkuta Sumaya akiwa na mlinzi wananisubiri tu. Kaka yani shemeji amegonga kishenzi mpaka mimi naamka hapa rafiki yangu, alizungumza vile mlinzi wa pale chama, lakini sikumjibu chochote ule mlinzi. Badala yake nilimtazama tu Sumaya. Pole sana Maya, lakini ungeniambia kabla hujaanza kuja kwamba unakuja, mimi ningejua kwamba kuna mtu anakuja. Nilimweleza vile Sumaya huko nilikuwa nafungua mlango wa dereva na kuingia ndani ya gari hilo bila Maya kujibu lolote lile. Nilifungua mlango wa abiria na yeye kuingia na kuja kukaa kwenye siti ya mbele ya abiria, yani pembeni yangu kabisa kwenye ile siti ambayo ni kama ilikuwa ni ya kwake kwa jinsi ambavyo alikuwa ameizoea. Lakini licha kukaa siti ile ya karibu na mimi, bado Sumaya alikuwa kimya kabisa. Bado alikuwa kimya kama vile alikuwa amekasirika hivi. Sikujua kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani kwa vile. Niliondoa gari taratibu na kwa umakini mkubwa sana. Nilikuwa naogopa kufanya makosa na kuingiza gari mtaroni kutokana na kwamba muda ule nilikuwa nimeanza kulewa hivi. Safari ilikuwa kimya kimya tu. Mara kwa mara nilikuwa namuona Sumaya anaandika ujumbe kwenye simu yake, lakini hakukuwa na majibu yoyote mpaka tulipofika vichaka vya kuelekea barabara kuu. Ndipo nilipoona kitu kama bodaboda ikiwa imeegeshwa pembeni ya barabara mita kama 50 mbele yetu. Ilikuwa ni mara baada ya kuona ung'avu wa taa za nyuma za ile pikipiki ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa imezimwa, lakini kwa mwanga mdogo wa taa za gari ambazo nilikuwa nimeziwasha sikuweza kuona vizuri na kuhakikisha kama ni kweli ile ilikuwa ni pikipiki ama kilikuwa ni kitu kingine. Ili kusudi nihakikishe kama ile mbele ilikuwa ni bodaboda, nikawasha taa zote. Ni kweli ilikuwa ni bodaboda, lakini kuna jambo lilikuwa linaendelea pale. Maana wote mimi pamoja na Sumaya kwa macho yetu tuliweza kuwaona watu wawili, yani mwanamke pamoja na mwanaume. Mwanamke alikuwa amekaa juu ya pikipiki, gauni lake amelipandisha mpaka usawa wa kiuno. Alikuwa ameacha sehemu zake zote za chini wazi. Miguu yake alikuwa ameipachika kwenye mabega ya mwanaume yule ambaye huyu alikuwa amesimama chini. Suruali alikuwa ameishusha mpaka usawa wa magoti, wakiendelea kupeana utamu tu. Na walipoona taa za gari zinawashwa, waliachana mara moja na kujiweka sawa nguo zao. Macho yangu yalipata ganzi mara baada ya kumwona mwanamke wakati tunapita pale ambapo ilikuwepo ile bodaboda. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba yule mwanamke aliyekuwa anapewa dudu alikuwa ni yule Chiku ambaye nilikuwa naye pale grocery madukani, na yule mwanaume ambaye alikuwa naye alikuwa ni yule bodaboda ambaye alikuwa amemchukua pale pale grocery dakika chache tu zilizopita. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi yetu nzuri inaitwa Mlango wa Nyuma. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.